Hello, naitwa Elisante Shibanda, ni IT consultant wa ECL Computer Clinic, na tulikuwa na mwendelezo wa jinsi ya kujifunza Microsoft Excel, lakini kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, maana vitu vingi zaidi vipo katika lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili nimegundua tunaelewa kwa uharaka zaidi. Basi leo tutaanza kujifunza advanced features, yani zile feature ambazo ni za kiofisi sana za Microsoft Excel. Ninaposema za kiofisi simaanishi nyingine, sio za kiofisi, ila ni kwamba hii feature zinatumika zaidi katika unapokuwa ofisini na unapodili na data kubwa. Kitu ambacho tutajifunza leo, kuna feature moja inaitwa pivot tables or pivot charts. Hizi ni charts ambazo, ngoja tufungue Microsoft Excel. Hizi ni charts ambazo zenyewe zinatusaidia tunaita ni mojawapo ya analysis tools, zinatusaidia kuchambua data kwa umakini zaidi na kwa uwepesi zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa tunatumia hizi pivot tables, tunakuwa tuna uwezo wa kutengeneza vitu vingi, kuanalyze data ambazo zimefika mezani. Na mara nyingi wale watu wanaokwenda kupresent kwenye labda kwa madirector, kwa nini watahitaji uchambue data za kampuni, jinsi gani kampuni inafanya vizuri au inafanya vibaya. Kwa hiyo mfano kama hapa, hii ni mfano wa data ambazo zimekuwa hapa zimechanganyika nyingi. Kama umeona hapa, hii data zimetoka kwa field medium, group segment medium, revenue iliingia hiyo hapo, expenses ni hiyo hapo. Kwa hiyo ukiangalia kuna magrupu matatu, kuna medium, big and small. Sasa kwa data kama hizi ukisema una deal nazo ni mchanganyiko mkubwa sana. Unahitaji kujua medium revenue yake ni kiasi gani na expense yake ni kiasi gani ili data iwe nyepesi. Sasa the only way ukafanya hivyo is either wewe ukae utengeneze au iruhusu kompyuta ifanye hivyo. Kwa hiyo hapa ndio tunaingiza kitu kinaitwa pivot chart. Kwa hiyo tunapokuja hapa unaenda kwenye insert, unakuja moja kwa moja katika pivot tables. Wala kabla hujaingia kwenye pivot table, hakikisha umeclick ndani ya hiyo table ambayo unataka ufanyie analysis, yaani uichunguze taarifa zake. Kwa hiyo unapobonyeza moja kwa moja hii option itakuja inakwambia kwanza nataka uselect table ambazo utazitumia. Na mimi hapa tayari nimesha, kama umeona hizi ants zinaonyesha kwamba tayari table imeshakuwa selected. Vile vile nitasema nataka ingia katika worksheet mpya, au unaweza ukairuhusu ikae hapo hapo kwenye worksheet ya pembeni yake, lakini mimi nataka ingia kwenye worksheet mpya ili vitu viwe rahisi zaidi. Kwa hiyo ninavyo press OK, moja kwa moja hichi kitu kitatokea hapa. Hii interface inaweza ikawa ni ya kuchanganya, lakini sio ya kuchanganya, ni rahisi sana. Yote hii inahusiana na hiyo pivot chart, pivot table. Kwa hiyo kwanza utaona hapa pembeni kuna zile nanili column zetu ambazo tuliwekewa pale, group, segment, revenue na expenses. Kuna hizi filters, columns, rows and value. Hizo zote zinatusaidia sisi kuweza kuziweka sasa hizo data zetu. Mfano, kitu cha kwanza nataka group segment. Group segment ninahitaji iwe katika filters. Filters ni kwamba tuna magroup matatu. Sasa siwezi nikaruhusu yote yakaonekana. Kwa hiyo ninavyoichukua group segment na kuweka katika filters ni kwamba itakuwa inaniruhusu mimi kuweza kuchambua nataka nione nini sasa hivi. Je, nataka kuona small, nataka kuona big au nataka kuona medium. Kwa hiyo mimi hapa nimeamua kuweka katika hiyo, katika filters. Filters ndio kazi yake kufanya tu uchambuzi. Kwa hiyo hata hapa nitakapokuwa najaribu kuchagua, tayari imeshaniwekea aina za data ambazo ninazo. Kingine nitaangalia sasa katika hivi vitu vitatu katika medium, nataka kuona revenue na expenses. Nataka kuona kwa njia gani? Nataka kuona katika mtindo wa row, wa columns ambazo zitanyoka kuelekea hivi, au nataka kuona katika mtindo wa rows ambazo zitanyoka kushuka chini. Okay? Na kingine nataka kuona jumla au nataka kuona value zote. Mfano, mimi nataka kuona jumla tu ya revenue ya hizi sehemu tatu. Kwa hiyo ninachofanya nitaidrop hii revenue moja kwa moja into values. Kwa hiyo kama unavyoona chart yetu imeniwekea ngapi? Total ya nini? Ya all. Sasa hii ni total ya all. Kwa hiyo ninapokuja nasema nataka big, itaniletea total ya big peke yake. Nitakapokuja na kuja kwenye medium, itaniletea total ya medium peke yake. Nitakapokuja kwenye small, itaniletea total ya small peke yake. Lakini nimeona hapana, Sitaki tena sum, nataka nione data zangu zote za revenue katika mtindo wa nini? Rows. Kwa nitaihamisha, nitaweka pale. Kwa instead katika small nitaona revenue yangu yote ambayo ni ya small ambayo iko pale. Kila kitu kitakuwepo katika njia ile. Lakini naweza nikawa nataka nione vile vile na total pembeni ya kila kitu. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaidrag revenue tena katika values. Kwa hiyo itaniletea zile value nyingine, lakini itanipa grand total ya hiyo data. Lakini kumbuka naweza nikabadilisha muda wowote, iwe small, medium or big. Kwa hiyo itaniletea kwa njia hii. Hiyo hali itatendeka kwa muda mrefu. Nikiamua kusema nataka niweke katika mtindo wa column, itakachokifanya itabadilisha tu muonekano, itaelekea upande huo. Lakini hatuwezi kusave data za kwa njia ile, it doesn't look good, haionekani vizuri. Kwa hiyo hii nitashusha, nitarusha kwenye rows. Lakini vile vile sio lazima nivibakishe vitu hapa, naweza nikaamua kuvifutilia mbali vikatoka. Okay? Sasa hivi nataka ni deal na expenses. Kwa hiyo nitakachokifanya nita drag expenses into rows, zitaonekana pale, na nitaweza nikai drag tena into values, zitaonekana pale. Kwa hiyo na zenyewe nitakuwa nimeweza kujua, na sio lazima tu deal na kitu kimoja, unaweza ukaweka row mbili, kwa hiyo zitaonekana sehemu zote. Haya, kwa hiyo hapo tutakuja kwenye revenue na kwenye tutakuwa tumeweza kufanikiwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo jamani, hiyo ndio jinsi ya kutengeneza pivot table. Kwa hiyo hakikisha mwenye, kama umeona hapa tayari imeshakuwa ni usumbufu mkubwa. Data, sum of expenses, sum of revenue, as you can see here, all of them they come up in different ways. Kwa hiyo mara nyingi hii tunaitumia only for specific values, sio lazima, yani tunafanya tu ya kitu kimoja. Kwa hiyo hapo unaweza uka remove field, ukasema na hii remove field, tubakishe tu na nini? Tubakiwe na expenses zake. Kwa hiyo ndio jinsi ya kutumia pivot table. Ni mojawapo advanced feature. Tuonane tena tutakapotumia feature nyingine zaidi. Na kabla sijamaliza samani, unaweza ukazitumia hizi data sasa kufanya lolote unalotaka wewe. Unaweza hata kuchorea, unaweza ukaingiza hata nini? Unaweza ukaingiza hata hizi nini wanaita hizi chart iweze kukuonyesha hizi data. Mara nyingi watu huwa wanaulizwa, okay, now show us. Unapofanya analysis ni lazima uonyeshe vitu kama hivi. Kwa hiyo ukiitumia hii na yenyewe inakuja moja kwa moja, unaweza ukachora chart ya aina tofauti tofauti na ukawa na uwezo wa kuwaelezea watu jinsi gani data zinavyokwenda. Asanteni, tusubiriane tena katika advanced feature nyingine ya Excel.